Ana wana wengi, Baba Abraham. Kumbe ana wana wengi. Wow, habari! Mimi ninapenda sana kitu chakula. Je, mnapenda mikate pia? Nina wazo la kutengeneza mkate wa ajabu. Kwa mfano hapa natumia karanga za kusaga, ndizi na kitu kingine amba ninakipenda. Baada ya hiki nitatengeneza kitu kingine. Nitaweka karanga na tango kidogo ionekane kama masikio na pua kubwa. Plup. Labda tutaweza kuweka macho. Ndiyo, tuweke. Macho madogo kama ya paka. Tadam! Si inapendeza? Nafikiri labda nitampa mtu mwingine mmoja. Ona hii inaonekana kama nguruwe. Nitatengeneza kama nguruwe sasa. Wanapendeza sana. Sasa nadhani ni muda wa kuanza somo hili. Natazamia sana kuona kila kitu kitakachofanyika siku ya leo, kwa sababu Mika yupo hapa na atafundisha na chung na atatuambia kuhusu mistari ya Biblia. Pia shuhu, tutacheza na kuimba na kuabudu. Na watoto waandishi wa habari wako hapa. Kwa kumalizia, lakini sio mwisho, tutaenda kujifunza maombi ya uumbaji sasa. Ha? Mikaeli yule pale, ila kama hana furaha. Nitamhifadhia mkate huu wa nguruwe, atachukua akimaliza. Sawa, tutaonana baadaye.
Leo tunaenda kujifunza mistari ya Biblia, tuone kama tutaikumbuka mistari kwa siku nzima. Nimekuwa nikifikiria hii mistari ya Biblia siku nzima. Hii mistari ya Biblia ni ya kwanza kwenye Biblia. Mwanzo sura 18 mstari wa 18. 18 18. Hii rahisi kukumbuka. Alikuwa Ibrahim, alikuwa na ndevu kwa sababu alikuwa ni mzee ninavyofikiria, ambapo ni taifa kuu, hodari, mwenye nguvu. Mungu alisema kwake kabla hajapata mtoto, na katika mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja nasi. Tumekusanyika pamoja kwa sherehe kubwa. Simama tuimbe, rafiki yetu ni mfalme. Najua jinsi navyobubujika, nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi navyobubujika, nataka kila wakati kuwa nawe. Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja nasi. Tumekusanyika pamoja kwa sherehe kubwa. Simama tuimbe, rafiki yetu ni mfalme. Najua jinsi navyobubujika, nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi navyobubujika, nataka kila wakati kuwa nawe.
Kweli najua inavyobubujika ndani yangu, nataka kila wakati
Naweza kutembea kwa kurudi nyuma. Du, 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 du. Habari! Ospo Molel yuko hapa na kuna mkate hapa. Mkate huu ni wa nani? Samahani, oi, samahani. Inaonekana kama nguruwe. Mkate kama nguruwe. Labda nitafanya utani. Labda nitamtania mtu na huu mkate. Nadhani Alexandra ana pipi hapa. Na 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 na. Hapa kuna hapa ha. Wow! Ndio! Ndicho nilichokitafuta. Sawa, sawa. Sasa tuanze. Sasa tutoe haya macho. Ush, sitaki kula mkate huu kwa sababu sipendi karanga za kusaga. Blah. Na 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 na. Hii inafurahisha sana. Atakayepata mkate huu ata shubalubaluba. Halafu utachukua pipi mbili, utaziweka mdomoni. Halafu utazitema, zitakuwa zina nata nata. Tutachukua gilasi na chumvi. Inafurahisha. Halafu utaweka kwenye glasi. La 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 la. Leo tunaongea kuhusu Abraham, jinsi watoto wake walivyokuwa wengi kama punje za mchanga na kama nyota angani. Hii chumvi ni nyingi kwenye chumvi. La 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 la. Tutachukua nyingine. Ingia huko. Ingia huko. Halafu utachanganya. Oh, pipi hizi ni tamu. Halafu tutakwenda kuremba na huu ndo utani. Oi, hii ni tamu na pipi. Jicho la nguruwe, jicho la nguruwe. Pua ya nguruwe. Atakayekula mkate huo atafurahi sana. Tadam! Mkate wa nguruwe wa Ospo Molel. Inafurahisha. Sasa nitaficha ushahidi wote. Na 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 na. Namna hii. Namna hii, namna hii. Hakuna mtu atagundua. Kwa heri, usile chumvi. Sasa naenda.
Ni muhimu sana kutunza ahadi zetu. Tukifanya hivyo, tutafuata maagizo ya Mungu, kwa sababu Mungu ni tofauti, anatimiza ahadi zake. Nisikilize. Ibrahim alikuwa na miaka 75 baba yake alipofariki. Aliishi kwenye hema kwenye mji uitwao Harani. Mungu alimwambia Abraham, ondoka kwenye huu mji na nenda nchi nyingine ambapo nitakufanyia watu wengi sababu yako. Na ikiwa kwa mara ya kwanza Mungu alipoongea na Ibrahim. Na hapo kutakuwa na vizazi na vizazi na vizazi, ambapo sasa hapo kutakuwa ni taifa kubwa. Ndio, walihama kutoka Haran kwa sababu walimtii Mungu, walihamia mwaloni mwa More, wakaweka hema pale, si ndio? Mwaloni ni jina la ajabu, ni jina la mti uliokuwa ni wa watu wa More, si ndio? Sawa. Unafahamu watu wa More? Hapana, anafanya utani, siwafahamu. Ibrahimu aliishi pale, ndipo Mungu akaongea naye tena kwa mara ya pili, kwa ajili ya vizazi vyake nitawapatia hii ardhi. Vizazi, si ndio? Ni watoto wa watoto wa watoto.
Mungu akamwambia tena, utapata watoto wengi. Lakini hakuna mtoto hata mmoja, na akiwa na umri wa miaka 75 hakuwa na mtoto mmoja. Mungu akaongea na Ibrahim mara ya tatu, alikuwa kwenye hema katikati ya Betheli. Ai, ndio kijiji kiliitwa Ai. Mungu akamwambia Ibrahim, vizazi na vizazi na vizazi, ardhi hii itakuwa ya kwao daima, wataishi hapa daima. Ibrahimu akahama na hema zake karibu na miloni wa Mamre. Sema hii mialoni ya Mamre. Ndiyo, mialo mingi sana ni kwa ajili ya watu wa Mamre. Hii ilikuwa ni mara ya nne aliambiwa atapata mtoto. Mungu alimwambia utapata mtoto. Kweli? Mara ya tano Mungu aliongea, ilikuwa mialoni ya Mamre. Alikuwa mzee, hakuwa na nguvu. Mungu alisema watakuwa watu wengi sana kutoka kwako Ibrahim. Alikuwa bado hana mtoto wakati Mungu alipoongea mara ya sita, alikuwa na miaka 99. Ndipo Mungu akamwambia baki Mamre, baki Mamre. Ibrahimu utakuwa na mtoto, utamuita Isaka. Je, nitawezaje mwaka kesho nitakuwa na miaka 100 kupata mtoto na Sara ambaye ana miaka karibu 90? Ibrahimu anacheka, baadaye ananyamaza, kwa sababu jina Isaka maana ni mtu mwenye kucheka. Nafikiri Mungu anafurahisha pia kwa majina, kwa sababu Mungu aliongea na Ibrahim kwa mara ya saba. Ndipo Mungu akatuma malaika watatu, na bado aliishi mialoni mwa Mamre, na alikuwa na miaka 99. Malaika walimwambia yule Sara pale kwenye hema, na baada ya mwaka mmoja malaika anasema atapata mtoto. Sara anza kucheka. Nawezaje kupata mtoto nikiwa na miaka karibu 90? Tumbo langu haliwezi tena. Ibrahim, malaika anamuuliza, je, Sara amecheka? Kwa nini amecheka? Je, kuna kitu ambacho Mungu hawezi? Je, hakuna kitu Mungu hawezi? Je, hakuna kitu Mungu hawezi? Hakuna ambacho Mungu hakiwezekani. Je, hakuna kiwezekani? Vyote Mungu anaviweza. Sara akasema, hapana, sijacheka. Malaika akasema, ndiyo umecheka. Baada ya mwaka mmoja akapata mtoto, wakamuita jina Isaka, maana mtu mwenye kucheka. Ndiyo, Unakumbuka mstari wa Biblia kuhusu Ibrahimu? Atakuwa mtu hodari wa taifa lenye nguvu, kupitia yeye watu wote ulimwenguni watabarikiwa. Kupitia Ibrahimu itakuwa taifa lenye nguvu. Isaka akapata watoto ambao wakapata watoto wengi, ikawa taifa lenye nguvu na watu wengine wakabarikiwa. Kulikuwa na njia mbalimbali za baraka. Kitu kimoja ni Yesu kuja kutokea taifa hilo. Unahitaji kujua nini kipo kwenye sanduku? Unataka? Niliahidi nitafungua baadaye. Sawa? Ni sanduku langu la kufurahisha. Tunaweza kusubiri kidogo. Nasikia sauti kidogo. Ibrahimu na watu wake walimwamini Mungu, ambavyo Mungu aliwaahidi vikawa kweli. Nataka kukupa kitu cha kufanya. Ndiyo mama, nitafanya usafi. Unahitaji kufanya hicho, ndicho nahitaji ukifanye. Unaposema ndiyo, umaanishe ndiyo. Unaposema hapana, maanishe hapana. Aha. Kweli iwe kweli, hapana iwe hapana. Kweli iwe kweli, hapana iwe hapana. Kweli iwe kweli, hapana iwe hapana. Ndiyo, hapana, ndiyo. Sasa tunafungua sanduku. Tuko pamoja? Maputo unaweza ukatumia kama Kwa heri.
Nimefurahi sana kuwa mtoto wako, nipate kuja kwako.
Unao wakati na mimi ni bora zaidi kuinua jina lako.
Wadada wote mko tayari?
Wakaka wote mko tayari?
Wamama wote mko tayari?
Wababa wote mko tayari? Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu.
Nimefurahi sana kuwa mtoto wako, nipate kuja kwako. Unao wakati na mimi ni bora zaidi kuinua jina lako. Wadada wote mko tayari?
Wakaka wote mko tayari?
Wamama wote mko tayari?
Wababa wote mko tayari? Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu.
Wadada wote mko tayari?
Wakaka wote mko tayari?
Wamama wote mko tayari?
Wababa wote mko tayari? Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu.
Watoto wote, wazazi wote, watu wote mko tayari? Tushereke na Yesu, tushereke na Yesu, njoo twende. Je, je, je. Je. Nani amebadilisha mkate wangu? Nakumbuka niliweka macho madogo. Si ndio, niliweka macho madogo kwenye mkate huu. Badala yake sasa ni pipi. Lakini napenda pipi kweli, napenda pipi. Ndio, lakini nitakula mkate. Inaonekana ni tamu. Inaleta kichefuchefu. Kuna mtu ameweka chumvi kwenye huu. Bleh, inachukiza. Sasa hivi ni muda wa watoto waandishi wa habari. Samahani, ina ladha mbaya sana sana.
Habari, kwa majina naitwa Milka John Mkundai, ni mwandishi wa habari mtoto. Leo nataka kuuliza maswali watu wawili watatu kuhusu ahadi. Kwa nini ni muhimu kutimiza ahadi?
Ni muhimu kutimiza ahadi zetu kwa sababu ni haki ya mtu kutimiza kile ambacho ulichomwahidi.
Kwa sababu usipotimiza ahadi zako utaonekana wewe ni mwongo.
Ni muhimu kutimiza ahadi kwa sababu kwanza unakuwa na amani ya moyoni kwa sababu umetimiza ahadi. Pili, ni muhimu kutimiza ahadi kwa sababu inamtia moyo yule aliyepewa ahadi anapokuwa ametimiziwa ahadi yake.
Cha kwanza, Mungu ni wa ahadi. Tunapotimiza ahadi, ina maana tunafanya ule umungu ulioko ndani yetu.
Ni muhimu kutimiza ahadi zetu ili kufanikisha kitu ambacho umekiweka kwa ajili ya ahadi na kuitengua ahadi yetu.
Kama kuna mtu ambaye hatimizi ahadi zake, je, kitatokea nini?
Kama hutoweza kutimiza ahadi zako, ni ngumu sana kupeleka maisha yako katika alama iliyokuwa sahihi.
Hatoaminika.
Kwanza nitamfundisha kuhusu ahadi ni nini, nitamuelimisha kuhusu ahadi na nitamfanya kumshawishi ili aweze kutimiza ahadi yake.
Ukitimiza ahadi pia unatimiza na malengo ya yule aliyepewa ahadi. Lakini pia na wewe uliyetoa ahadi unabaki ukiwa na amani moyoni, maana umetimiza ahadi.
Huwa wale ambao hawatimizi ahadi na wakumbusha kwamba ahadi ni deni na kuwahimiza ili waweze kutimiza.
Je, uko vizuri kwenye kutimiza ahadi zako? Ni muhimu sana kuzitimiza. Katika shule ya watoto wangu kuna sheria nyingi, ila kuna moja ya pekee. Na hii ni ukiamua kuwa na rafiki mmoja baada ya masomo utalazimika kutimiza ahadi hiyo na hakuna kubadilisha kwa mtu mwingine. Mungu hutimiza ahadi zake kila wakati. Watoto wangu wa kike wanayo bangili na nimewaomba moja ile muone. Labda wanayo moja kama hii. Ngoja nione kama tutaipata. Hii hapa. Katika bangili hii inasema WWJD. Ina maana what would Jesus do? Na ina maana kwa Kiswahili Yesu atafanyaje? Kwa hiyo ukivaa bangili hii na hujui kitu gani cha kufanya au kusema katika changamoto, basi utaangalia bangili yako kisha utafikiri ni kitu gani Yesu atafanya sasa? Je, atatimiza ahadi zake? Ndiyo, atatimiza, wala hashindwi. Nahitaji kuwa kama yeye. Hii ni nzuri kuvaa. Na sasa ni muda wa boksi la mapambo. Nifuate na utaona. Nina boksi langu mwenyewe la mapambo. Ndani ya boksi hili kuna maombi mengi tofauti tofauti. Acha tuone aina gani ya maombi ya leo. Ndio, ni haya. Haya ni mazuri. Maombi ya popcorn. Ukiwa unaomba maombi ya popcorn, unaomba kwa kifupi na haraka. Kwa sababu Biblia inasema haijalishi urefu wa maombi utakayoomba. Utakachoomba ni muhimu sana. Na nimeleta popcorn. Ndio, hauhitaji kabisa ukiwa unaomba maombi haya, ila ni tamu. Mnaweza kuomba haya pamoja na familia au kanisani. Kwa mfano, unaweza kuomba hivi: asante Yesu kwa sababu utamponya rafiki yangu. Pop. Au asante kwa ajili ya mama yangu. Pop. Asante kwa ajili marafiki zangu ambao bado hawakuamini Yesu. Pop. Mnaweza mkaomba hivi pamoja maombi mengi kwa haraka. Mnaweza kufanya hivi nyumbani, kanisani au popote, na sio lazima kuwa na popcorn kama hizi. Kwa hiyo asante Yesu kwa siku ya leo.